Uhali gani mwanamichezo wa Sports Base, nikukaribishe sana kwenye Tiki TV, sehemu pekee ambayo tutakupatia habari, uchambuzi pamoja na burudani kutokea nyanja zote, yani ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu adhimu kabisa ya Tanzania. Mimi jina langu naitwa Alwatan Abdulaziz na kazi yangu ni moja tu, kukuletea ile tathmini ya dakika 90 za Yanga na Mbeya City. Yani game ya leo iliyokuwa inachezwa basi na mabingwa wa historia Dar es Salaam Yanga Africans, wananchi hawa dhidi ya Mbeya City. Mechi iliyokuwa poa sana, mechi ambayo iliteka hisia za mashabiki wengi wa soka Tanzania bara, hususan wapenzi na washabiki wa Dar es Salaam Yanga Africans. What a match! Leo nipo hapa kukuletea mambo 10 yaliyojiri katika mechi hii ya Dar es Salaam Yanga Africans dhidi ya Mbeya City, na hii ndio siri ya ushindi ya Yanga. Lakini kitu ambacho amekifanya Carlos Carlinhos pia tunaenda kukizungumzia hapa na kukichambua kwa undani zaidi. Jambo la kwanza ni wapongeze sana na what a match. Nani alitegemea Mbeya City wangekuwa wagumu kiasi kile? Hey, nimpe kongole sana mwalimu Amri Said, plani yake ya 442 ilimpatia alichokitaka. Kongole pia kwa mwalimu Zlatko wa Yanga Krompovic, Plani yake ya 4-3-3 na baadaye kuswitch ilikuwa mechi nzuri sana, mechi ngumu, ila kila mtu alikipata anachostahili kutokana na game ili balance kwa kipindi, nguvu, akili pamoja na uthubutu wa wachezaji. Mwalimu Amri Saidi alitoka kufungua goli 4 dhidi ya KMC, lakini akajipanga akawaaminisha wachezaji wake, baadaye akaja kuleta game nzuri kabisa iliyovuta mashabiki wengi sana wa Yanga wakaipenda, lakini mashabiki wa soka wanaofahamu vizuri mpira wameelewa sana mechi hii. Kitu ambacho kinahitajika zaidi kwa Dar es Salaam Yanga Africans ni muda tu na connection iweze kuwa nzuri, basi tuishuhudie ile Yanga ya msimu wa 2016-17, Yanga ya Donald Ngoma Kamusoko, na ile pale Yanga iliyokuwa na wachezaji wengi sana kutokea nje kina Mboyo Twitter, nadhani mnaikumbuka ile Yanga ya Manji. Yanga inaanza kurudi bwana. Lakini jambo la pili ni kuhusu pacha ya Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hii inastahili kuitwa ukuta wa chuma. Nice performance, waliwajibika sana. Binafsi nawapa 10%. Binafsi nawapa 10 ya 10, yani kwa maana ya 100%. Mukoko Tunombe, jambo langu la tatu hili. Huyu bwana ni the real meaning of the holding and the box to box midfield. Anakaba na anashambulia kwa wakati mmoja, lakini anaibeba timu. Anazidi kumpa somo Zawadi Mauya ambaye ana compete katika namba dhidi ya Mukoko Tunombe. Ni burudani sana kumtazama Mukoko Tunombe. Ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Dar es Salaam Young Africans kutoka AS Vita na kujiunga na wananchi hawa. Moja kati ya wachezaji ambao ni key players, ni lulu kuwatazama, ni lulu kuangalia na ni lulu ambayo ipo Dar es Salaam Young Africans. Namba 4, yule Abdulrazak Mohamed ni kiungo mzuri sana wa Mbeya City. Performance nzuri sana, akikichafua kwa asilimia zote, aliwajibika sana, lakini bahati tu haikuwa upande wao. Alipandisha na kuiconnect timu wakati wote. Kitu kilichokuwa kinamzidi sana ni kutokana na performance ya Faisal Salum Feitoto ambaye alizidi kuimpress team na azidi kuipandisha timu na kuongeza njonjo. Kama tunavyomjua Faisal Toto ni moja kati ya viungo ambao wanawajibika sana na kuipa furaha Dar es Salaam Yanga Africans. Sasa nije kukuelezea tu kuhusiana na Carlos Carmo Carlinhos, moja kati ya wachezaji ambao wameisaidia Yanga kupata ushindi kutokana na ile assist, kutokana na ile kona ambayo ameipiga na Lamine Moro kuweza kuunganisha moja kwa moja mpaka kupata goli. What a performance Carlos Carlinhos, mchezaji ambaye ana muonekano wa kipekee sana, lakini zile pasi zake ndefu zilizofika, yani accurate pass, alipiga pasi zote zilizofika na nimezihesabu kwa macho yangu pamoja na akili yangu, hakuna hata pasi moja iliyopotea kutoka katika mguu wake. Ana kitu kikubwa sana mguuni mwake, pasi zake zote zilifika, lakini kuingia kwake kuliubadilisha mchezo na kuwapa raha kabisa mashabiki. Ni raha sana kumtazama huyu Carlos Carlinhos, lakini tutashuhudia assist nyingi sana ndani ya msimu huu. Huyu ni mtu na nusu. Michael Sarpong, jambo langu la sita hili, huyu ni goal machine kati ya watu na nusu katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, basi huwezi kumwacha Michael Sarpong. What a man, huyu ni a true fighter. Alitembea kila upande kusaka mpira. Ni jitihada tu za golikipa ambazo zilimnyima goli, ila bila jitihada za golikipa basi leo tungeshuhudia au bao ungesoma magoli mengi sana. Kitu anachomisi Sarpong ni wapishi wazuri tu wa magoli. Nimemkumbuka sana Ibrahim Ajibu wa Yanga. Kipindi kile anatoa zile assist nyingi, lakini Angekuwepo mpishi mzuri kwa Michael Sarpong, basi leo tungeshuhudia mambo mengi sana. Lakini ujio wa Carlinhos unaweza ukabadilisha yoyote kutokana na pasi zake ndefu ambazo anazipiga, basi huenda tukashuhudia msimu mzuri sana kwa Dar es Salaam Young African. Siraji Juma, yule winga hatari sana wa Mbeya City, aliamka vibaya sana gemu ya KMC, lakini akalala pazuri kwenye gemu ya Yanga, akatimiza majukumu yake. Alikuwa na siku nzuri sana kazini, well done. Yacouba Songne namba 8, yeye akizungumza ama akiongea vizuri kabisa na Ditram Nchimbi wakiwa uwanjani. Sababu zao hazikuwa na faida sana kwa maana ya sumu kuliko sababu ya Carlinhos, lakini walitegemewa kubadilisha sana mchezo, wakatumia nguvu nyingi kuliko akili. Wanahitaji kutumia na kutuaminisha sana kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu Yacouba ni moja kati ya wachezaji wazuri, lakini Ditram Nchimbi naye anahitaji kuongeza kasi kutuaminisha mengi sana. Namba 9 ni kuhusiana na Tuisila Kisinda. Ana presha kubwa sana, nadhani anahitaji kutuaminisha kuwa yeye ni bora sana kuliko Bernard Morrison pale Yanga, ambapo Bernard Morrison alikuwa kipenzi cha wanayanga, hivyo ameondoka sasa. Anahitaji kuaminisha kwamba yeye anaweza akakava nafasi na akaonyesha ubora zaidi. Hakuwa na utulivu mzuri sana, anawaza sana goli kuliko njia za kulitafuta hilo goli. Alikosa utulivu, ila ni mchezaji tishio sana. Akikaa kuelekezwa vizuri na akifuata maelekezo ya mwalimu, basi mambo yatakuwa vizuri sana. Faisal Salum na Haruna Niyonzima, jambo langu la 10 hili, ni wachezaji muhimu sana Yanga kwenye build up ya timu. Wanajua na wana Yanga wanataka nini. Faisal Salum anawakosha sana Yanga, kitu ambacho anakifanya Clatous Chota Chama pale Simba na kuwa Lulu mchezaji tegemezi pale Simba, basi Faisal Salum anaweza akawa mchezaji tegemezi Yanga akiendelea hivi anavyofanya. Lamine Moro, mwanamichezo, namalizia hapa kukuelezea kuhusiana na Lamine Moro. Goli muhimu sana tena kwenye mechi muhimu sana, alilinda na kushinda. Huyu ndio Lamine Moro, beki kitasa. Nice performance from injury. Congratulations sana Yanga, ila mjue tu ligi ni ngumu. Lamine Moro kitasa, huyu beki mkubwa sana, beki hatari mwenye mwili ambao unatisha. Pacha yake na Bakari Mwamnyeto ni moja kati ya pacha ambazo tunategemea kuziona zikifanya vizuri sana katika ligi kuu Tanzania bara. Huu ndo ulikuwa uchambuzi tu kuhusiana na game hii ya Mbeya City dhidi ya Yanga katika uwanja ule wa Taifa, ambapo Yanga imeweza kuibuka na ushindi wa goli 1. Sina la ziada. Jina langu naitwa Alwatan Abdulaziz, pia napatikana hivyo kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika tu alwatan_Abdulaziz, basi utanipata pale ili tuweze kuchambua na kupiga stori tofauti tofauti za soka kuanzia ndani mpaka nje ya mipaka ya nchi yetu adhimu kabisa ya Tanzania. Sina la ziada na nikutakie tu siku njema na utazamaji mwema wa video nyingine zinazopatikana hapa katika channel yetu ya Tiki TV. Bye.